Karibu Tuzo Online.
Karibu sana. Kama bado huja subscribe, nikukumbushe kusubscribe chaneli yetu kwa sababu tumejipanga kukupa kile ambacho unastahili. Imekuwa kitambo sana hajaonekana popote pale, ametokea mengi baada ya wao kutolewa kule Mtwara. Yanga kawa bingwa, Yanga kaenda fainali. Si mwingine ni Mzaramo wa Simba. Leo tupo naye exclusive, atupe maoni yake. Kwanza sijui tuanze na kipi, hongera au pole mtani kwenda fainali?
Kwanza nimshukuru Mwenyezi Mungu, ametuweka salama hadi leo ametufikisha salama, tunaendelea kuishi vizuri. Sio kwamba sijaonekana, naonekana. Haikutokea tu mechi nyingine tukapata kuonana au hamkunitafuta mkaniona kufanya mahojiano. Kwa hiyo nilionekana. Yaani sina kitu ambacho kinanifanya mimi nisionekane. Yaani ni lazima nionekane, kwa sababu tukikaa tukiangalia klabu yetu kwa ilipofika tumeridhika na tunaamini bado tuna maboresho ya kufanya. Tumejifunza kitu, tunaona tunanyemelea sasa kwenye kufanya vizuri kwenye klabu bingwa. Kwa hiyo tunatakiwa tufanye maboresho mengine ilhali sasa timu yetu iweze kucheza fainali. Kwa hiyo ina maana sio kwamba sisi kikosi chetu kibaya, si kikosi chetu kizuri. Na ukiona kwamba kikosi chetu kizuri, ndio maana wenzetu wakacheza kwenye mashindano madogo, sisi tuko kwenye mashindano makubwa. Klabu bingwa. Klabu bingwa sisi.
Mzaramo, unawapa hongera huwapi?
Si wapi, kwa sababu timu walizozikuta kule kwa wakati huu zote ni dhaifu. Nikisema dhaifu, labda twende kwenye evidence. Kwa nini dhaifu? Ukikaa ukimwangalia Marumo bado mchezo mmoja tu kule kwao ashuke daraja. Sawa sawa, eh? Lakini twende wale wengine, alafu twende kwenye nani ya CAF. Wako nafasi ya ngapi? Wote walioingia USM Alger nani nani wako ngapi? Twende huku kwenye nusu fainali walioingia Al Ahly, unaona yuko nafasi ya ngapi? CAF. Umeona? Lakini unakuja Wydad yuko wangapi CAF? Umeona? Kwa hiyo kila unayomuona Mamelodi yuko wangapi? Yaani kila unayomuona kwamba yuko kwenye nafasi muhimu, kwamba sisi tulikuwa tunacheza mashindano dume, lakini huku sasa ni mashindano ya kunjunga njunga. Ndio maana unaona timu anayocheza nayo nusu fainali anashuka daraja, bado mechi moja tu amalize hiyo mechi. Baada ya kumaliza anashuka daraja, aidha yeye anakuwa wa chini kabisa, kwa sababu analingana pointi na mwenzake aliyokuwa yeye au nani. Kwa hiyo ina maana, alafu kinachoshangaza kabisa na unaona kwamba huu sio ushindani, timu inacheza nyumbani alafu mashabiki wake wanakuwa sita, alafu huyo mgeni aliyokuja kucheza ana mashabiki zaidi ya 400. Yaani uko kwa Mkapa alafu Simba wako mashabiki sita wale, unaona kwamba ile timu ni kama Ruvu Shooting ya hapa, na hata Ruvu watakuja na mashabiki wengi. Umeona? Kwa hiyo huwezi kupata hivyo. Kwa hiyo
Lakini hao ndo wamemtoa Pyramid yao
unaweza kusema TP Mazembe, wewe unaweza kusema TP Mazembe bora, TP Mazembe utasema bora. Real Bamako kachukua nafasi ya tatu, TP Mazembe wa mwisho kaambulia pointi 3. Hakuwa bora. Hivi labda tukae tukwambie, tukae tuongolee mpira ili niwape hongera hawa ndugu zangu. Mimi nina hakika kama mfano angepita kwenye nusu fainali, akacheza nusu fainali, kaenda fainali klabu bingwa, basi sio kuwapa hongera tu, na jezi yao ningevaa kuwashangilia hao vidume.
kabisa,
Nakupa Yanga alitolewa na nani? Na Al Hilali. Sawa? Kwa hiyo tufanye Al Hilali katoka lile kundi, yuko Yanga. Alikuwa anaenda kukutana na nani? Coton Sports, Al Ahly, TP nani, Mamelodi. Tulikuwa tunamwangalia wapi? We mwenyewe tufikiria. Alikuwa kwenye kundi hilo, Coton Sports, Al Ahly, Mamelodi. Kule Coton Sports ndio kawa wa mwisho. Nafasi ya tatu Al Hilali. Tulikuwa Yanga tunamwangalia wapi?
labda naye
Au unasema kwamba angetolewa Mamelodi au angetolewa huyu Al Ahly anacheza nusu fainali anamaliza aende fainali?
Alila
Kwa hiyo unaona kwamba angevunja ungo mapema tu. Alikuwa yani hana hata msalie, anavunja ungo mapema. Kwa hiyo wana Simba hawatakiwi kuwa wanyonge. Tumefanya makubwa, bingwa mtetezi unakaa alafu uko pale kwenye uwanja wa Mohamed wa tano unageuza kanisa na msikiti, sio masiala hayo. Watu wanaomba na kulia, sio masiala. Simba wapewe maua yao. Umeelewa? Ukizungumzia hii ligi ya huku, ngonjera zilikuwa nyingi. Mtu anakatwa kule inawekwa 10 na penati. Marefa wangapi tunakaa tunaona mtu anapiga shuti, kipa anatoa assist. Mpira si unachezwa uwanjani? Au chezwi kichochoroni kusema ulitangaziwa yeye ukuona. Tunaona watu wote wanasikitika. Kwa hiyo Yale maushindi unayoyaona yalistahili? Hayakustahili. Umeona? Kwa hiyo ina maana Simba bado bora kwa sababu tumecheza kule, bingwa wa nchi alitakiwa kuwakilisha klabu bingwa.
Kwa hiyo
Kwa hiyo hii propaganda ya wachambuzi,
unaungana na Zaka za Kazi ambaye amesema Simba hii ambao wao wameifunga ndo bora zaidi hata kuliko ile ambayo ilipita ya kina Miquissone.
yes, yuko sahihi, na mimi ndo nakwambia iko sahihi. Kwa sababu gani? Nikwambie, Simba ile ya Miquissone unaona kwamba kulikuwa na kikosi kidogo, kikosi yani unakiona kipana, lakini hii unakaa ukiangalia kocha, mwangalie, mpe nafasi, anapanga first 11 yake, baadaye watu wanakaa, kocha afanye sabu, anaangalia nani kwenye benchi pale. Sakho ukimpanga saa nyingine akupi unachokihitaji, hajaamka vizuri, sijui nini, umeona? Unamwangalia mwingine nani kule, unaangalia kwenye Sakho na Kibu, unaangaliaga vile nani anaanza, hata nyewe mnajua. Unamuona ameanza Kibu, ina maana kocha anamwamini Kibu, anaweza kulifanyia vizuri kuliko Sakho. Kwa hiyo ina maana ili twende, ndio maana tunasema bado tunahitaji kikosi ambacho bora kitaenda kutufanyia vile, lakini hichi kikosi chetu tulichonacho kimepambana na kilikuwa bora. Ndio maana nikaja nikakwambia kwenye hiyo hiyo ligi unayoiona Simba ambayo unamuona amekosa kombe, mwangalie kafungwa mechi moja tu kuliko timu zote. Huyo anayeongoza alochukua kombe hajafungwa mechi moja, akafungwa mechi zaidi ya moja. Umeona? Lakini kaa angalia kwenye kolamu ya ufungaji. Ye akianza Mayele, wanaofuata zaidi ya watano ni Simba. Moses Phiri unamuona, Saido unamuona, John Bocco unamuona, Jean Baleke unamuona, unakuja anafuata Sakho, unakuja yani unakaa unawaona Simba tupu. Hao timu zingine zote wanakaa pembeni. Kwa hiyo ukisema sio bora, haya magoli wanapataje? Na Simba ndio aliofungwa magoli madogo kuliko timu zote. Na Simba ndo alioshinda magoli mengi kuliko timu zote. Kwa hiyo ukiniambia Simba sio bora, sikuelewi. Mwana Simba mwingine anakaa ngonjera ngonjera. Sasa hawa tunawaita wale Simba oya oya. Wanakaa hawa wanadilikigi siku nyingine kusema Mo aondoke, Mo aondoke. Jamani, waangalieni wenzetu. Watu hawajazaliwa, wewe hujazaliwa, hujawaona wakicheza kwenye robo finali. Hujazaliwa wewe, club bingwa robo finali lini? Lakini ujaji wa Mo miaka mitano hii alivyowekeza, mara tatu tumeingia, tunawasumbua, tunaitangaza vizuri Simba, mpira unakuwa Tanzania kwa ajili ya Simba. Wamefanya makubwa. Tumecheza robo finali na bingwa mtetezi. Bingwa mtetezi tulimuini. Ukikaa ukiangalia dakika 90 za kwa Mkapa na dakika 90 kule, sisi tulistahili kupata matokeo kwa sababu tuliwakosa goli nyingi za wazi. Na tukaenda kwao, wao nafasi walioipata waliitumia. Pamoja ilikuwa finyu, makosa ya beki wetu waliitumia. Tukaenda kwenye hatua ya matuta tukatolewa. Lakini sasa pale ndo tumepata kipimo cha Simba yote ya nyuma, hatukuwa vile. Ulikuwa ukipigwa hivi na hivi nje ndani, ukipigwa kule umeondoka. Umeona tumecheza na Kaizer Chiefs robo finali, alitupiga goli 4, tulikuja huku pamoja tulikosa magoli mengi, lakini hatukufikia kwenye hatua ya penalti. Walituondoa, sisi tulipata matatu, wao manne. Kwa hiyo wao walistahili kwenda, lakini hii unayoona tulicheza head to head, umeona tulikuwa sawa, tukaenda kwenye na tuliocheza naye ni bingwa mtetezi. Kwa hiyo ina maana lazima tujifariji kwamba timu yetu imepambana na timu yetu ilikuwa bora. Ilikuwa bora.
Bila kubeba kombe lolote Mzaramo.
Kwa hiyo mtu yes, kwa sababu gani nasema hivyo? Nasema hivi bora. Timu yetu ni bora. Kwenye ligi unakaa unaweza kupima tu aliyochukua kombe alistahili kwa baadhi ya mechi zilivyokuwa, ushindi wake alipata kihalali. Unakuta kuona kuna nyingine mtu kamekatwa kule pembeni, lakini inaweza kuweka penati na marefa wamefungiwa. Wapo waliofungiwa kwa ajili ya wale jamaa kupata ushindi. Kwa hiyo ina maana nani, na ukiangalia katika Simba, Simba ndo timu pekee iliyopoteza mechi moja tu kwenye ligi. Mechi moja tu kwenye ligi. Timu zingine zote zimepoteza zaidi ya mbili kwenda mbele zimepoteza, lakini Simba alipoteza mechi moja tu kwenye ligi. Kwa hiyo ina maana timu yangu bora, lakini ukiangalia ukisema timu yangu sio bora, kaa angalia tu, tunakuja kwenye safu ya ushambuliaji. Baadhi ya wachambuzi walikuwa wanaongea Simba haifungi, Simba ina wazo, lakini angalia tu, ukiwaacha hawa ndugu zetu Yanga, Fiston Mayele yeye ndo peke yake yuko Ana goli nyingi, lakini njoo wa pili nani, wa tatu nani, wa nne nani, wa tano nani. Utakuja ukikaa ukimwangalia Moses Phiri goli zake zinajulikana, lakini ukikaa ukimwangalia Saido goli zake zinajulikana. Njoo tena muangalie Boko, unaona magoli yake mangapi, lakini njoo muangalie Sako, hebu muangalie pia na Baleke goli zake ngapi. Kwa hiyo utajua kwamba Simba alikuwa anafanya vizuri kwenye haya mashindano, lakini kuna baadhi ya hujuma tu ndo zimeweza kuwa sisi kwa nyuma hivyo, kwa sababu kila mtu anacheza kwenye mechi. Sasa akiwa mwingine anakuwa makosa yanatokea haya, basi kuna makosa mengi unaona ya walinda milango wenzetu wakicheza na timu, unaona mlinda mlango anatoa assist, mechi ziko nyingi.